Kamati kuu ya chama imepokea na kujadili ukiukwaji wa haki za binadamu unaoendelea hapa nchini na imelaani vitendo vya utekwaji na kupotezwa kwa wanachama wetu Mdude Nyagali. Vitendo hivi vya utekaji na kupotezwa kwa wanachama wetu vimeshamiri na vinaratibiwa na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tarehe 2 mwezi wa 5 saa 7 usiku mwanachama wetu Mdude Nyagali alichukuliwa nyumbani kwake na hadi sasa hajulikani alipo. Imekuwa ni mazoea kwa watu wetu wa Chadema kupotezwa. Tumefikia mwisho wa uvumilivu. Kamati kuu imesema tumefikia mwisho wa uvumilivu. Na katika haya matendo haya, jeshi la polisi chini ya IGP Camillus Wambura iliwakamata na kuwatesa kisha kuwatupa polini viongozi wa chama mchana kweupe. Viongozi wetu ambao ni John Pambalu, mkurugenzi wetu wa mafunzo na uchaguzi, ambaye amevunjwa mpaka sasa ni anaendelea kupata matibabu. Twaha Mwaipaya ambaye alipigwa mwili mzima. Ali Ibrahim Juma, naibu katibu mkuu Zanzibar, alivunjwa mguu na mkono. Saidi Mzee, makamu mwenyekiti wetu Zanzibar, alipigwa mwili mzima. Tito Kitalika, mkurugenzi wetu wa fedha, ambaye amevunjwa mguu. Lucas Ngoto, mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, ambaye naye alivunjwa mguu. Peter Alex, mwanachama, alipigwa mguu na unyayo, bado anahangaika. Emmanuel Severin, Robert Mazigo, Ali Ismail, Bwire Nyangero, Nasri Said, Omar Toto, Rafael Makara, Shaban Kirita, Eric Bulenga, Pendo Kileo. Kamati kuu imejadili, imejiridhisha kwamba vitendo vya unyanyasaji, ukiukwaji wa haki za binadamu na ukandamizaji wa demokrasia unaofanywa hapa nchini unafanywa na vyombo vya dola. Moja. Kipekee kabisa, kamati kuu imelaani vitendo vilivyofanywa dhidi ya Boniface Mwangi, mwanaharakati kutoka Kenya, na Agatha Atuhaire, mwanasheria mwandishi wa habari kutoka Uganda. Chama pia tulifuatilia swala hili kwa kwenda polisi juu ya kuwakamata kwao. Taarifa tuliyopewa na Deputy ZCO ni kwamba Boniface Mwangi alisafirishwa kwa gari na kwamba Bi Agatha Atuhaire alisafirishwa kwa ndege kwa kusindikizwa na maaskari wa Tanzania. Lakini kinyume chake, huyu binti Agatha amezungumza na dunia nzima imesikia kwamba aliteswa akiwa kwenye mikono ya vyombo vya dola, akavuliwa nguo, akafanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Na Boniface Mwangi hivyo hivyo, wakiwa wanapigwa wanaambiwa watamke maneno kwamba Samia anafanya nini? Eti asante Samia. Haya matendo ni kama aliyofanyiwa Pendo, ni kama aliyofanyiwa Kirita. Kwa hiyo hawa wamethibitisha matendo ambayo tumeyasema, watu wanapigwa wakiwa wamevuliwa nguo, wanarekodiwa huku wanaambiwa kuimba asante Samia. Sasa kama mlivyomsikia jana Askofu Gwajima, ambao ni msimamo ambao chama chetu kimetoa muda mrefu, amesema kuna vikundi ambavyo vimeundwa ambavyo haviko kwenye utaratibu, sio jeshi la polisi, ni vikundi ambavyo vinalindwa na kupewa mamlaka na wale wanaoteua wakuu wa vyombo vya dola. Kwenye nchi hii nani anateua wakuu wa vyombo vya dola? Rais ndo anamteua IGP, rais ndo anayemteua mkurugenzi wa usalama wa taifa, rais ndo anayemteua mkuu wa majeshi. Sasa hivi vikundi vinavyofuatiliwa Wanakuta kuna force kubwa zaidi ambayo hawawezi kuibreak. Sasa maana yake tuko kwenye taifa ambalo ni kama mataifa yale ya Latin America, ambao magenge yapo yanalindwa na watu wenye nguvu, yanafanya uhalifu kwenye nchi yetu. Na kwa sababu amezungumza mjumbe wa NEC wa CCM, mbunge, tunataka rais atoke atuambie hivyo vikundi viko chini ya nani? Je, viko chini ya kijana wake ambaye tunasikia ndo ana finance ya makundi? Viko chini ya idara gani vikundi vinavyoteka watu? Binadamu, uhai wa binadamu sio jambo la kulinganisha na kitu chochote. Dunia hii mtu mmoja anaweza kufanya mabadiliko ya watu wote tukaishi vizuri duniani hapa. Uvumbuzi wa ndege ni wazo la mtu mmoja. Alizaliwa kama wewe. Unajuaje kama Mdude Nyagali angezaa mtoto ndio avumbue dawa ya ukimwi duniani aponye watu kwenye dunia hii? Unajuaje? Unajuaje kama Deusdedith Soka angefanya uvumbuzi, angezaa mtoto avumbue dawa ya kutibu kansa kwenye dunia hii? Kwa watu kuwa na mawazo tofauti kwenye nchi yetu, wanatekwa, wanatishiwa, uhai wao uko mashakani. Sisi wengine tunapata taarifa kila wakati. Hata maji ya kunywa tukitoka ndani tunayafungia kwenye safe. Tumefanya kosa gani kwenye nchi hii? Kosa letu ni kuwa wanasiasa wa upinzani kwa kitu ambacho katiba yetu inaruhusu. Rais wa nchi yuko kimya. Mtu mmoja kwenye nchi hii ni mtu wa thamani kuliko kitu chochote. Magari yakipotea yatanunuliwa, ndege ikipotea itatengenezwa nyingine. Binadamu ni Mungu pekee aliyetupa uhai tunaotumia, akiwemo Rais Samia, uhai wake anapewa na Mungu. Inakuwaje watu kwa mamia wametekwa, familia zinalia? Na hivi muda si mrefu nimeambiwa kwamba kijana Kaswahili ambaye ni mwanachama wetu, naye tangu tarehe 22 mwezi wa 5 huu hajulikani alipo. Familia yake imeanza kumtafuta. Tutakuwa kwenye hali hii mpaka lini? Tunatekwa kama kuku. Kila baada ya muda anaondoka huyu, kila baada ya muda anaondoka huyu. Na niwakumbushe hao wanaotumwa na kutumika kufanya haya matendo. Wakati wa utawala wa Adolf Hitler Ujerumani na Nazi, matendo maovu yaliyofanywa na watu waliokuwa chini ya utawala wa Adolf Hitler, wanatumwa kuua watu, wanatesa watu, wananyanyasa watu. Baada ya Adolf Hitler kushindwa na kuondolewa, walikamatwa. Kuna kesi maarufu sana inaitwa The Nuremberg Trial. Kwa wanasheria mnajua kwamba ni nini ile mnaita? Sio case law, lakini imekuwa kama utakumbuka. Watu walipoenda wakaanza kujitetea kwenye hiyo Nuremberg Trial kwamba sisi tulikuwa tunatumwa na watu kutoka juu kufungia watu kwenye torture chambers ambazo walikuwa wachoma na gesi mpaka wanaungua wanakuwa mifupa na majivu, kukata watu vichwa, kuua watu, wakitegemea kwamba ushahidi watakaotoa au utetezi huo kwamba tulikuwa tunatumwa na viongozi kutoka juu utasimama. Na kuambia IGP Camillus Wambura na jeshi lako la polisi na Muliro, hamtakuwa na utetezi kwamba mlitumwa na watu kutoka juu kufanya vitendo hivi.
Utawajibika wewe kama wewe. Ninakwambia Mafwele, ambaye kila mtu anakulalamikia katika nchi hii kwamba wewe ndio unaongoza vikosi vya kuumiza Watanzania. Nchi ya kwetu kuna sheria ambazo tumekubaliana kuzifuata. Heche anakosa akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya dola, sio kumpoteza. Na nimemsikia mkwe wa rais Mchengerwa anasema sisi tutakuwa tayari kulinda nchi hii kwa gharama ya damu. Mchengerwa, nchi sio ya mama yako, ni ya kwetu sote. Hauna uwezo wa kulinda nchi hii kwa gharama za damu. Mnateka watu, mnapoteza watu. Mnafanya hivyo kwa sababu nyie ni wabinafsi, mnapenda madaraka. Mtu ambaye sio mbinafsi akiona wananchi hawamtaki atapisha kwenye madaraka, kwa sababu wananchi ndio wenye mamlaka hayo. Mnang'ang'ania madaraka kwa sababu hamkubaliki, mnajipenda nyie kuliko mnavyopenda nchi hii. Watu wanaoweza kutoa maisha yao kwa ajili ya nchi hii ni watu wanaoipenda nchi hii kuliko wanavyojipenda, na wanapenda future ya watoto wao. Wewe unajipenda kwa sababu mko madarakani, mnafanya ufisadi, mnachukua mali za nchi mnazitumia mnavyotaka. Ndio maana mko tayari kumuumiza yoyote kwa sababu ya kulinda madaraka yenu.